Anapotubariki. Maana Mungu wetu, mawazo yetu kwetu, jinsi mawazo yake ni mazuri kwetu, pia mawazo yetu yawe mazuri kwa watoto wetu. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia kwamba anatuwazia mambo mema, anatuwazia mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana makofi. Naomba usilale. Naomba yule ambaye unalala usilale, maana nataka kusikia mambo haya yakusaidie. Maana tumeachilia laana nyingi juu ya miji yetu, familia zetu na watoto wetu. So Yeremia akasema kwamba Bwana anasema ninawazia mambo mazuri. Katika Yeremia 29, watu wanaipenda sana, 11. Ninawazia mambo mazuri, mambo ya kufanikiwa. Jinsi Kristo anapotuwazia mambo mazuri ya kufanikiwa, hivyo hivyo sisi pia tuwazie wana wetu mambo mazuri, maana sisi ni wana wa Mungu na pia sisi tuna wana ambao tunawalea. Kwa hivyo tuwazie mambo ya baraka, mambo ya kufanikiwa, mambo ya kuendelea. Haleluya. Maana mtoto anapobarikiwa inakuwa sifa kwa jamii nzima. Jamii inaheshimiwa. Watoto wako wanapobarikiwa, unapofanikiwa, unakuwa na sifa. Jamii yako inakuwa na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni uongo? Unapokuwa watoto wako wamefanikiwa, wamebarikiwa kwa njia zote zile, kiafya na mambo mengine, utaheshimika pia. Hata unapoenda kwenye mkutano, kwenye watu wamekaa, kwenye kikao watu wamekaa, watasema patia baba fulani kiti, kwa sababu ya yule mtoto wako amekufanya kuheshimika. Lakini kama watoto wameregarega tu, hakuna njia, wewe umewalaani, umewaacha tu hivyo, ukienda tu kwa mkutano, hata kama ulikuwa umetangulia umepata kitu, watakwambia wewe hanakutia watu waikare, wewe enda simama tu kwa kivuli huko. Maana hauna heshima hata kwa jamii, hata kwa kijiji hauna heshima. Kila wakati utakuwa tu harassed. Chifu atatuma watu kuja kukushika kila wakati mpira na beba. Lakini kama watoto wanaheshimika, umewabariki na wanaheshimika, mtu akitaka kuja kwako atapiga kwanza hesabu. Kuna warrant of arrest. Mambo haya atatafuta sana. Baraka za Baba. So Mungu ametupatia sehemu kubwa, big role sisi kama baba juu ya familia zetu na juu ya watoto wetu. So mzazi ama baba unaweza muinfluence mtoto wako either negatively ama positively. Kila ambacho utanena juu yake kinaweza mpeleka mahali pazuri, ama kila ambacho utanena kwake kinaweza mpeleka sehemu mbaya. Ndipo unaona hata watoto wanafikia wakati wanasema hawatamani hata kufanana, yaani hawataki hata kuwa associated na baba yake. Hataki. Maana anaona ni kama kwamba ni kama hauna faida yoyote kwake, you are a burden, wewe ni mzigo. Haleluya. Anaona kwamba umekuwa mzigo kwake, so hivyo hataki labda nitafanya labda akuite huyu buda. Na kwa sababu wengine wanajifunza tu kwa wengine tu, wanafuatilia tu buda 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 ama kwa sababu wamejifunza kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili jambo ni jambo muhimu kwetu sisi baba, na hata kama sio baba, wewe ni mama, una sehemu kubwa katika, maana nazungumza juu ya uhusiano wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza juu ya familia. Ukiangalia kitabu cha hicho cha Genesis, Mwanzo, tulikuwa tumeangalia juu ya Isaka pamoja na wanao.
Lakini ukiangalia pia hiki kitabu cha Mwanzo 49, tunaangalia pia Yakobo yule mwana wa Isaka sasa anazungumza na baraka ambazo alizokuwa akiwapatia wanao wale 12, ambapo amekuwa yale taifa 12 la Israeli, maana hao walikuwa wana wa Yakobo. Bwana asifiwe. Hasa ukiangalia mstari 25, angalia ile 25 26, akizungumza juu ya Yusufu pamoja na Benjamin. Naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba. Huyu ni Yakobo anazungumza juu ya baraka juu ya Yusufu pamoja na Benjamin. Anazungumza juu ya hizo baraka. Unaona vile anataja mambo makubwa. Anasema, wewe rudisha pale. Anasema, naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia. Kwanza sio baraka, anasema mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindini vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba. 26 anasemaje? Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale. Mibaraka ya baba yako imepita milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya milima vya milele. Baraka za baba inasema zimepita mibaraka ya milima ya kale na vitu vinavyotamanika vyote katika ulimwengu huu. So Mungu anatamani kwamba tuweke baraka, tu impart baraka kwa watoto wetu. So kuna njia nyingine ambayo unaweza bariki watoto wetu. So kwa bariki, tusome 45:5 na 9 tuone inasemaje. Hiyo Genesis, hiyo Mwanzo 45, 5 na 9. Inasema, basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Huyu ni nani anazungumza mambo haya? Huyu ni Yusufu ambaye ni mwana wa Yakobo. Ha? So inasema, to bless your children, help them interpret life in the light of God prosperity. Inafaa tuwafundishe kuweza kuinterpret, yani kuona mambo kwa njia ya kimungu, kwa njia ya kiroho. Roho Mtakatifu, tuwafundishe neno la Mungu, tuwakuze kwa njia ya neno la Mungu. Ndivyo itakuwa vizuri pia unapokuja kanisani, unakuja na watoto wako ili uweze kuwakuza kwa neno la Mungu, kwa njia ya kumpendeza Mungu. Watoto wakue kwa njia ya kumpenda na kumjua Mungu. Maana utakapowafundisha kumjua Mungu na kutembea sawa sawa na neno la Mungu, mambo yakitokea kiroho watakuwa na interpretation. Kiroho watajua ni nini katika ulimwengu wa kiroho, ni nini inatendeka hapa. Kwa hivyo Yusufu akaona mambo haya wakati ndugu zake walipomuuza, wakaona kwamba tumemaliza mtu huyu. Maana walikuwa na chuki. Unajua kuna watu ambao wanakuwa na chuki. Mnaweza kuwa na ndugu na dada, lakini wana chuki, hawataki ufanikiwe. Kwa mara bora wakiona ukifanikiwa wanakuwa na uchungu, wanataka njia ya kukumaliza. Kuna watu kama hawa. Kuna watu ambao hawataki wengine wafanikiwe, hata katikati hapa, hata kwa kanisa. Kuna watu ambao hawafurahii ndugu yake. Kuna watu ambao hawafurahii dada yake kufanikiwa. Kuna watu ambao hawafanikiwi hata jirani yake afanikiwe. Wakiona umejenga nyumba nzuri hapo, wanakuwa na uchungu. Kenda yako ndio uitandoka. Wanakutafutia tu mambo. Wanauliza umetoa hizi pesa wapi? Kwani wengine wanatoa pesa wapi? Si pale watu wanatoa ndio nao umetoa ukajenga nyumba. Mahali watu wanatoa ndio umetoa. Kwani magari yale yako Nairobi pale, wewe ukinunua gari kuna makosa gani? Zile pikipiki zinatembea zote pale.
Ambia mwenzako usiwe na wivu. Usimwambie tena usiwe na wivu. Wewe usiokule na kuasa nini wewe? Haleluya. Bwana asifiwe. Mborokio na biwo muntu arakora mangende ndo ngaye wae. Borokio na wivo muntu aho minyumba ya ibuya na manye kuhoma. Borokio na kuno ono baragera buya mobo. Una uchungu gani kwamba huyu yeye biashara yake inafanikiwa? Kwani wewe una uchungu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu za Yusufu wakakasirika walipoona Yusufu amenenewa mambo makubwa, maana tayari alikuwa amepata baraka kutoka kwa baba yake. Baba yake alikuwa amemzungumzia baraka nyingi sana. Tumeona baraka ambazo baba yake Isaka alizungumza juu ya maisha yake. Kwa hivyo Mungu milango ikafunguka, milango ya Yakobo ikafunguka. Wale wakawa na hasira, wakasikia mambo haya, maono ambayo yalikuwa juu ya Yusufu. Yusufu akawa wakakasirika, wakamuuza. So kama Yusufu angekuwa mtu ambaye amekuzwa kwa njia ya kiroho na kuelewa tafsiri ya neno la Mungu na kuwa na roho ya ndani ya kusoma, basi angekasirikia ndugu zake. Lakini kwa sababu amekuzwa kwa njia ya kimungu, njia ya kiroho, wakati ndugu zake walipoenda, ukame umepiga nchi ya Misri, mambo yamekuwa mazito, ndugu zake wamekimbia. Watu walipokuwa wakifika huko walikuwa na uoga. Mtu ndio mtu murungiri wiki yake kwa hapa. Mama sasa mahawa hango maneno yake kwa hiko kwa hano. Lakini Yusufu akasemaje? Ule mstari wa 5 akasema, mstari wa 5 akasema basi sasa, Basi sasa msihuzunike, anaambia ndugu zake kwamba wala msiudhike na nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Haleluya. Kumbe Mungu alikuwa na mipango hata wakati walipokuwa akimuuza, Mungu yeye alikuwa na mipango juu ya maisha yake. Alikuwa kwamba aokoe dunia, alikuwa kwamba aokoe nchi ya Israeli, ilikuwa kwamba aokoe ndugu zake ambao walikuwa katika janga la njaa. Mstari wa 6 unasemaje? Maana miaka hii miwili ya njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Kuna miaka mbele bado, miaka miwili hii imekuja, lakini kuna miaka mbele bado ambayo kutakuwa na njaa na kilio. Sasa Bwana alikuwa amenituma pale ili muje niwaokoe. Na mstari wa 7 unasemaje? Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhi masaso katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Haleluya. Unaona mtu ambaye amebarikiwa. Haleluya. Unaona mtu ambaye amebarikiwa halalamiki, harushirushi maneno, hana kinyongo, hana uchungu ndani ya maisha yake. Mtu ambaye amebarikiwa. Mstari wa 8 nasemaje? Basi si ninyi mlionipeleka huko, si nyinyi mlionipeleka, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Sio nyinyi mlinipeleka, sio nyinyi mlinituma huko, sio nyinyi mlinichukua, mlinichukia mkanifukuza, lakini ni Baba alinipeleka huko kwa makusudi maalum ili niokoe taifa la Israeli. Mstari wa 9. Fanyeni haraka muendee baba yangu mkamwambie hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote, na basi usinichukie, usikawie. Yusufu akakumbuka baba yake kwamba pamoja na kwamba mmekuja, basi fanyeni haraka. Tata kwera hala. Akamkumbuka baba yake. Akasema mfanye haraka muendee baba yangu mkamwambie hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, kwamba Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote. Haleluya. Mungu amenituma na ameniweka kuwa mkuu katika Misri yote, basi unisikie, usikawie. Kuja haraka, maana hapa kuna chakula. Mtu ambaye amebarikiwa, mtu ambaye baba amebariki, mtu ambaye baba ameleta karibu na kumkuza, Na kumwachilia baraka. Mtu huyu amebarikiwa, mtoto huyu amebarikiwa. Maana Biblia inasema atakubariki utokapo na atakubariki uingiapo. Atakubariki mjini, atakubariki mashambani. Huyu ni Mungu. Inazungumza juu ya baraka za baba. Haleluya. Kwa hivyo Yakobo anazungumzia juu ya wanawake wa 12. So tunajifunza kwamba njia moja ya kubariki hawa ni kuwaweka mikononi mwa Bwana na kuwafundisha jinsi ya kuishi na kuinterpret neno la Mungu. Bwana asifiwe. Maana nakumbuka Yusufu ni mambo gani aliyopitia ukisoma Biblia. Mambo mengi tu kapitia. Kawekwa gerezani, katupwa na watu wao kwamba aende afya. Lakini Mungu ni nani? Mawazo yake kila wakati ni mazuri. Ha? Inasemaje hiyo Genesis Mwanzo 50 mstari wa 20. Niko karibu kumaliza. 50:20. Biblia inasema, Yusufu anasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa na kama ilivyo leo. Ndugu zake walimwazia mabaya, lakini Mungu alikuwa anamwazia mazuri. Najua watu wanaweza kukuwazia mabaya, watu wanaweza kuona kwamba hapa mbele hakuna kitu, maana najua watu wakati mwingine huchukua jamii, kila jamii na kuiweka kwenye vipimo fulani. Watakuzungumza, watazungumza pia jamii yenu. Hii jamii hapa tumeiweka kwenye kiwango hiki. Hii hakuna mahali hapa hakuna permanent. Hapa ukiangalia kwenye mji huu, kweli permanent itajengwa hapa. Ekema kebero kogema. Kuna permanent inaweza toka hapa. Wanasema hapa hapana. Hawa ni wanadamu. Wanaangalia tena. Hano, watu wanaona bariba tena. Kuna hata mtoto anaweza soma kutoka kwa hii jamii kweli. Wanasema hapa hapana. Kuna gari inaweza tokana na hata na hii jamii. Hata sio gari peke yake, hata baisikeli. Sijui kama baisikeli siku hizi zinanunuliwa. Wanakuwekea X, hapa hakuna. Lakini Mungu ni nani mpendwa? Mawazo yake sio mawazo yangu. Yeye anakuwazia mambo mazuri. Wakati wanasema hapa hakuna baisikeli, Mungu anasema hapa kuna pikipiki. Wakati wanasema hapa hakuna nyumba ya mabati, Mungu anasema kuna permanent kubwa hapa. Haleluya. Wakati wanasema hapa hakuna mtu kusoma, Mungu anawaleta watoto wenye kwenye vyuo vikuu wengi kwenye jamii hii. Haleluya. Mtu akisema hapa hakuna hata ng'ombe ya kukamua moja. Tanyo chile tokana na michesa kali chene. Nokora amgishi ng'ombe chigireni chika kwa lugha. Maana hawa ni mawazo ya binadamu. Nasema hapa hakuna uponyaji. Mungu yeye anasema hapa kuna uponyaji. Maana mimi ni Mungu mponyaji. Lakini baraka za baba. Baraka za baba ni jambo la muhimu. Mungu analipenda jambo hilo. Baraka za mzazi, baraka za mama. Mungu anapenda jambo hilo. Bariki watoto wako. Haleluya. Na pia watoto wakuone kwamba unampenda Mungu kama mzazi. Wacha waone pia mambo yako vile yako. Sio mambo ya mdomo, pia waone kwenye matendo yako. Bana baba pia mamahe. Uwe mfano mzuri baba, uwe mfano mzuri hata kwa jamii, ili waweze pia kukufuata. Maana hawawezi kukufuata kama wewe ni mwizi. Haleluya. Hawezi kukufuata kama matendo yako ni mabaya. Kwa maana kukufuata.
Watu waone matamshi yako mazuri. Tuwe watu wa kuzungumza mambo mazuri kama wazee, kama baba kabisa. Sio mtu wa kuropoka ropoka tu kwa sababu ya environment ile huko, ni mambo tu ya kuropoka ropoka. Jiheshimu wapendwa. Baba tujiheshimu, wamama ambao tuko hapa tujiheshimu. Sio mtu wa kurusharusha maneno tu kwa sababu uko kwenye soko tu ni kurusharusha tu maneno bila yaani Ukristo wako unaishia tu hapo kanisani. Ukiwa huko sokoni wewe ni mtu tofauti. Ukiwa huko kwako wewe ni mtu tofauti. Tujiheshimu. Maana kuna yuratoka urareka na bana matuki kahara, matuki ya maneno mazito mazito, mambo mabaya, matendo yale unatenda ni mambo mabaya. U expect heshima kutoka kwa watoto. Ni lazima tujiheshimu. Ni lazima tuheshimu yale ambayo yanatoka kwenye vinywa vyetu tukiwa wazazi, tukiwa wa baba wangwana. Wacha matendo yetu yaonekane mazuri ili Bwana aweze kutukuzwa, ili watoto wapendezwe hata kufanana pamoja na wewe. Ha? Sio baba yule watoto na hataki kabisa hawa associated na wewe. Maana mangana hawa na mabebi. Timutarata kumanya kikomono no samino wawe. Ko buhari kumamba no wawe. Maana you are an embarrassment. Maana wewe ni mtu wa ujiheshimu. Jamani, tulinde vinywa vyetu hata kwa mambo ambayo tunaongea. Kwa kweli ukipata, unajua ukiangalia jamii sana, ukiangalia ukifuatilia sana, andoramaya bana bara kurekera matuki hata sukuli, andoramaya mangana waliokuwa wakubera. Maana kama mzazi sababu abana sababu tangu akinira, tangu awe mdogo amekuwa hasikii mambo ya matusi hapo nyumbani, hajawahi sikia. Huyu mtoto anajifunza matusi wapi? Mara nyingi sana utapata wale watu watoto ambao ukiona shuleni wanasumbua walimu na matusi na kurushia watoto wengine matusi tena makali makali. Hao watoto mara nyingi wamejifunza matusi hayo kwa nyumbani kwao, aidha kwa mama yao ama kwa baba yao. Wengine wa mama ndio wana matusi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wa mama ndio wana matusi zaidi. Ha? Utapata natukana mtoto mpaka hata unajisikia hata kujificha. Anamwekea mambo ambayo tunashangaa sasa. Huyu ni yule mama ambaye naona anaimba huko kwa kwaya kwa ile huko. Huyu ni yule mama naona ana praise and worship huko vizuri. Ndio amekuja amebadilika hivi. Wacha watu waende watoe hizi nguo wamevaa smart hivi. Aenda aje? Eh? Avaa ile ya kwenda shambani. Anabadilisha sura, anavaa sura ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. So kubariki watoto wetu lazima tutembee na njia ya kufanana na Kristo. Walk in personal reality of God. Sio kufundisha tu dini. Sio kufundisha tu na wewe uendi sawa sawa na ile neno ambayo Mungu unalifundisha. Sio kusema maneno haya lakini yale mambo ambayo unatenda ni tofauti na lile neno la Mungu ambalo unalifundisha. Hii itasababisha watoto wako watoroke. Kusababisha watoroke. Waona hata wanaona wakati mwingine mambo ambayo unafanya hata huku muona kama kana kikuyokosora kwa kanisa la tata kuya. Kikuyokora kosora kwa kanisa la baba kuya. Kana mimi nakumanda kwa sioni kitu tofauti kwenda kwa hiyo kanisa. Maana kama kanisa hiyo ingekuwa nzuri, then ingekuwa imebadilisha huyu mtu. Lakini kama haijambadilisha, what is the need? Kwa nini niende nikae huko? Huyu mtu ni yule yule tangu nimuone hata kabla hajaokoka, ni yule mama namjua, mambo yake hayajabadilika, ni huyu baba ambaye nimemjua tangu hajabadilika. Kana mimi kikosora na utamfanya mwingine awe mwanafunzi kwa njia gani? How? He shall never be a disciple. Hatakuwa. Maana hatakuja kuwa mwanafunzi wa mtu ambaye tabia yake ni mbaya. Baraka za Baba. Japo inawezekana usiwe 100%. Hata Yakobo hakuwa 100% perfect.
Haleluya. Lakini ukisoma mstari, soma hiyo Mwanzo 49:24 tuone 25. Inawezekana usiwe 100%. Unajua kama binadamu kuna ingekuwa tuko 100% Yesu angekuwa amerudi. Lakini huwa na some percentage ambaye ya kufanana na tabia ya Mungu. Uombe kila wakati Mungu akusaidie kufanana na tabia yako. Lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Unajua Yakobo alikuwa anazungumza jina la Mungu kila wakati. Nilikuwa nimesoma 24, 25. 25. 25. Naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo. Akawa anazungumza kila wakati Yakobo akawa anazungumza mambo makubwa ya Mungu. Akawa anazungumza juu ya wanawe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka pia kuwabariki watoto wako pia ni vizuri sio kwamba watoto wako watakuwa kama wewe. Kama ulikuwa daktari, sio lazima kwamba wote wawe daktari. Ni lazima ukae na kuwajua wanao. Haleluya. Usilazimishe jambo ambalo halitawezekana maishani mwao. Haleluya. Usilazimishe kwamba kwa sababu mimi nilikuwa nafanya hospitali ni lazima nikuchape hapa kwa viboko, ni lazima usikie mambo haya. Na sasa nataka uwe kama mimi, ni daktari, mimi na wewe uwe kama hivi. Mimi nilikuwa mwalimu, ni lazima na wewe mtoto wangu uwe mwalimu. Uelewe watoto wako. Maana kuna mwingine atakuwa engineer ndio atakatai. Kuna mwingine atakuwa daktari, kuna mwingine atakuwa mchungaji hapa, kuna mwingine atakuwa kiongozi tofauti, kuna mwingine atakuwa mwanasiasa. Haleluya. Si hata mimi Elvis nilikuwa najaribu tu hawa daktari. Najaribu kusukuma wewe bwana, enda uwe daktari. Ha? Na kumbe yeye line ambayo Mungu anampangia yeye ni tofauti tena na ile mimi nilikuwa kwa mawazo yangu nafikiria. Ile line Mungu anapangia usilazimishe mtoto. Hiyo ndio vizuri pia ukae na watoto wako. You learn them, uwajue. Ni vizuri ujue watoto wako. Kuna siku nyingine kuna jamaa mwingine tulikuwa tunafanya ameretire juzi, tulikuwa tunafanya naye kazi. Sasa yeye kuna kipindi anapenda tu mambo hii ya starehe, mambo ya, okay, anafanya, tulikuwa tunafanya naye kazi lakini alikuwa anapenda tu pia mambo ya starehe starehe kabisa. Sasa siku moja wakiwa na mke wake wakaenda town Migori huko. Sasa si unajua hawa watu wanafanya advertisement, wakati mwingine wamekuja wameweka nini majukwaa. Ati ukifanya hii utapata hii zawadi, ukifanya hii utafanya hii utapata hii zawadi. Sasa walikuwa wameweka hapo muziki. Sijui kama ilikuwa hanga ama ni muziki gani. Sasa mama mke yake naye wanatembea naye vizuri, wamevaa vizuri, ni watu, mke wake pia alikuwa nurse na huyu alikuwa pia anafanya kwa lab. Sasa wanatembea wanatembea, wakaenda wakafika hapo wakaanza kuangalia, iko hapo kwa. Unajua wakati mwingine wanasema unaweza cheza upewe kofia, unaweza cheza upewe zawadi hii. Si unajua hizo promotion. Sasa wakati wamesimama na mke wake anasikia jamaa yuko pale juu. Alafu muziki umeweka, alafu jamaa amekula ngoma. Alafu anapewa, sijui alipewa, sikumbuki ni zawadi gani alipewa. Alafu anashuka anakuja anapatia mke wake, hii ndio nimepata huko. Mke wake alichukua akarusha hiyo. Mbona umeanza kuniaibisha huko hivi? Sasa yule jamaa kitu alimuuliza, kumbe hujui mtu ambaye unatembea naye. Kwa muda huu ambao tumekaa naye, kumbe hujawahi nielewa. Kwa hiyo ni lazima uelewe mtu ambaye mko nao. Ni lazima ambao uelewe mume wako. Lazima ambao uelewe mke wako. Lazima ambao uelewe watoto wako. Haleluya. Na kuelewa ni lazima ukae karibu na hao. Ni lazima Mzee Maisori sina uhakika. Amen. Lakini ni vizuri, maana kwa njia kama hiyo ni vizuri unaweza waelewa. Utaelewa the strength, huyu ana nguvu upande gani, huyu ana weakness upande gani, huyu anaweza fanya kazi gani, huyu atakuwa makanika, huyu atakuwa hivi. Ili akielekea hiyo direction, huo umejua kwamba mwana wana none getaka na hache. Huyu mtoto wangu pamoja na kwamba ninalazimisha kwamba afanye hii, huyu mtoto ni kama amependa plumbing kama nani pale Titus. Wewe ulikuwa unaweza kuwa unataka afanye hii, lakini kumbe huyu mtoto wangu anapenda mambo ya recording kama na hapo ndio pia anakulia. Unajua kila mtu ana njia ambayo Mungu amembariki kula. Kuna siku moja tulikuwa tumeenda juzi, nafikiri ilikuwa last year. Tulikuwa tumeenda conference nyingine Nairobi. So tukaenda kwenye hoteli nyingine kubwa tu ya Michuki, sijui ilikuwa ya Michuki, kubwa tu kabisa, County Club huko Kiambu. Sasa wakati tumemaliza sasa hiyo conference, sasa wametuweka kwenye chini, tunakunywa, tunakula, tunastarehe hapo kidogo. Sasa kuna jamaa mwingine ambaye anakuja, hao watu ambao ni entertainers. Kuna watu ambao ni entertainer. Yeye Mungu amembariki kama kina Chachi. Mungu amembariki na hicho kipawa. Sasa huyu jamaa tu akaja, yeye ni kufanya tu inakusababisha tu unacheka. Anakusababisha tu, anakufurahisha tu mambo yale ambayo anaongea unacheka. Na kumbe yeye ako kwa business. Sio kwamba amekuja hapo kweli kukuchekesha, lakini yeye ako kazini. Wewe unacheka mpaka unataka kuanguka chini, unacheka, lakini kumbe yeye ako kwa mshahara. Akatuambia kwamba mimi najua nimefanya law. Mimi ni mwanasheria. Lakini passion yangu mimi iko upande huu. Hata wazazi wakati mwingine walikasirika na wewe, mbona si wewe unataka uwe lawyer, uende wewe umesoma sheria, enda fanya law, ufungue nini ya law. Lakini mimi hapa na hii, na akatuambia imenifanikisha sana hii. Imenipatia pesa sana. Juzi tukaenda katika ile harusi ya Dave. Alafu kuna jamaa, kuna wale walienda huko ni wangapi? Wale tulikuwa Limuru. Limuru, kuna hao wale. Kuna jamaa mwingine alikuwa huko ambaye alikuwa Mkikuyu, ambaye alikuwa anafanya maneno tu anachekesha watu, anafanya, alikuwa master of ceremony. Huyu jamaa yeye pale alikuwa ameandikiwa shilingi 10,000 kwa hiyo siku ambayo tulikuwa pale. Wewe unafikiri tu ni mtu amekuja kutembea mtu mrimba ache mtu nini, lakini yeye ako kwa business. Yeye kazi yake ni ile anasababisha shilingi 10,000 hiyo kwa mwezi, hiyo ni shilingi ngapi? Kwa mfano huwa anapata 10,000 per day, hiyo ni shilingi ngapi? Huyu mtu akifanya hivyo kama ni kila siku, maana atachukuliwa hapo, maana kuja afanye huko inamaanisha alionekana mahali, mtu akamwalika na mwingine amemwalika akamwambia kuna mtu pale. So unapata kila siku yeye kazi ni hiyo. Kwa hivyo atapata, kama atapata 300,000. Wewe hata ukiwa daktari, mshahara wako utapata huo kweli kwa mwezi. So kila mtu amebarikiwa. So ni vizuri uelewe watoto wako. Hiyo ndio inasababisha nasema hivyo. Muelewe, waelewe. Jua njia ambayo Mungu anataka kubariki watoto. Na kuwaelewa ni lazima upate nafasi ya kukaa nao. Haleluya, naona muda umeenda. Ha? Lakini nataka kumaliza. So ni vizuri tuelewe. Haleluya. Ni vizuri tuelewe watoto wetu ili tunapowabariki tusilazimishe mambo yetu juu ya maisha yao. Tunaangalia kitu ambacho nilikuwa nimesoma siku, lakini mambo yale ambayo Mungu aliongea na Musa akamwambia jinsi ya kubariki wana wa Israeli kwenye kitabu kile cha Hesabu. Na kitabu alimwambia jinsi ya kubariki, yaani jinsi ya kubariki wana wake. Akamwambia, hebu angalia hiyo shida ambayo nilisoma asubuhi, 6:22. Tuangalie kitu ambacho Mungu anamwambia Musa jinsi ambavyo angebariki Waisraeli. Akamwambia mstari wa 22, 6:22 Numbers, tumalizia hapo.
Numbers ni Hesabu 26:22. Anasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanao, uambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mkawaambia hivi. Jinsi ambavyo utabariki pia watoto wako ni lazima ujue. Akasema Bwana akubariki, waambie kwamba Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akugeuzie nuru za uso wake na kukuhifadhi. 26 nasemaje? 26 nasema Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Hivyo ndivyo Bwana alinena na Musa kwamba hivyo ndivyo akaambia Haruni kwamba hivyo ndivyo atakavyobariki wana wa Israeli. Na hivyo ndivyo wapendwa, baba ambaye tuko hapa tutakapowabariki wana wetu. Anasema kwenye kitabu pia cha Efeso, Paulo anasema 3:16. 3:16. Efeso 3:16. Efeso bana, wewe hujui mahali Efeso iko. 3:16. 16 nasemaje? Ninataka kumalizia hapa. Hapa. Biblia inasema Paulo akasema na Efeso akamwambia awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake. Unajua unaweza tamka mambo kama hayo juu ya wanao mpendwa. Eh? Hayo ni mambo ambayo unaweza tamka juu ya wanao. Ufanye, na akasema ufanywe imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. 17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa wa shina na msingi katika upendo. Haleluya. Mambo mazuri ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ilivyo upana na urefu na kimo na kina. 19. Na kujua upendo wa Kristo upitao ufahamu wa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani zetu. 21 mwisho. Naam, utukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote kwa milele na milele. Haleluya. Wapendwa, inatupasa kujua kubariki watoto wetu ambaye ni uzao wetu. Kumbuka ni aidha umbariki ama umlaani. Kwa hivyo utachagua wewe ukiwa mzazi, utachagua wewe ukiwa baba hapa siku ya leo, utachagua ukiwa mama, kama utabariki wanao ama kama utawalaani. Na Biblia inasema kile ambacho unanena kutoka kwa kinywa chako kinasimama. Kwa hivyo ni your choice. Naona Esau alilia akitaka baraka za baba yake. Alikuwa anatamani baba ambariki. Kwa hivyo watoto wetu wanalia hapa nje ili tuwabariki, ili tuwakuze kwa njia ambayo inampendeza Mungu, kwa njia ya kuwabariki. Watu wengi, watoto wetu wanalia, wacha tuwafanye kupitia kwa njia ya kuwabariki ili waweze kusimama kati ya majaribu. Ni jambo muhimu wapendwa, kwamba neno hili litusaidie sisi kama baba katika kanisa, isababishe watu wengi waje kanisani kwa sababu ya zile baraka tutakuwa tunanena juu ya maisha yao. Ile baraka ambayo utanena juu ya watoto wako wa kiume na kike itamsababisha, itamfurahisha waweze kumtukuza Mungu wetu aliye mbinguni. Simama kwa miguu yako. Nataka tuko pale kwa dakika tu moja mbili, sitaki kuchukua muda maana already muda umeenda. Nimeweza kusikia tu neno la Mungu, limeweza kutufundisha. Neno la Mungu, Biblia inasema wakati mwingine linakuja ili kutufundisha, Kuweza kurudi ili pia kuweza kubariki. Pendo, tumesikia neno la Mungu kwamba tuwe wa baraka, especially sisi baba, tuwe wa baraka juu ya nyumba zetu, juu ya watoto wetu, tujue kuwafundisha, tujue kusimamia nyumba zetu.